Haujafungua kinywa chako, Roho Mtakatifu nisaidie. Mungu hawezi akafanya kitu ambacho hujaomba.
Amen.
Wale wavivu wa kuomba hawawezi kusema amina.
Amina.
Ondoka kwenye mawazo ya kwamba nitawekewa mkono nitapokea. Utapokea kwa connection gani? Kwa mawasiliano gani? Hapo ndipo tunafeli.
Amen.
Cha kwanza tengeneza humo ndani.
Kabisa.
Hata mtumishi wa Mungu akiweka mkono, mambo yanakwenda.
Ndio. Yanakwenda. Chapa makofi kwa Yesu.
Unajua imefika mahali watumishi wa Mungu wanapewa kazi ya ziada.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Na nyie ndio mnafanya wafanye vitu vya kiuganga uganga, vya kichawi kichawi, kwa sababu wenyewe ndio vitu mnavitaka. Hamtaki kusumbua akili, unataka tu niambiwe pokea nipokee. Unapokea wapi? Yesu hautaki.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Cha kwanza, upako wa kwanza uwe na Yesu.
Ndio. Amen.
Uwe na Yesu, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, uchawi hautapita kwako.
Hautapita.
Amen.
Uganga hautapita kwako.
Hautapita.
Ushirikina hautapita kwako.
Hautapita.
Hatukuona mahali Yesu amefanya kazi tena kaenda hospitali wewe.
Amen.
Amen.
Tuliona Yesu anafanya kazi masaa 24 bila kulala, bila kupumzika. Hatukuwahi kusikia Yesu amelazwa.
Amen.
Kwa hiyo unapompokea Yesu, huo ndio upako wa kwanza.
Ndio. Amina.
Kuna mtu yuko tayari kupokea huo upako?
Chapa makofi kwa Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, kila unachokiona kinaleta uharibifu ndani yako kimetoka kwa shetani.
Ndio. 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 Amina.
Na dawa ya kumuondoa shetani, muingize Yesu ndani yako.
Ndio. Amina.
Giza na nuru haviwezi kukaa pamoja.
Amen.
Na ndio maana akasema, sikuja kuleta amani, nimeleta upanga.
Ndio. Ndio. Upanga.
Anaweza kuingia kwa mtoto asiingie kwa mama.
Amen.
Anaweza kuingia kwa mama asiingie kwa baba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na akiingia hapo katikati, ni lazima patokee mpangaranyiko.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu leo umuingize huyo Yesu ndani yako, akawafarakanishe wale waliopanda kansa ndani yako waliopanda presha ndani yako, waliopanda umaskini ndani yako, lazima watoke.
Amen. Kabisa. Wote. Wote. Amina. Chapa makofi. Ongeza makofi kama unataka watoke.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema leo nitatoka.
Leo nitatoka.
Sema leo napokea.
Leo napokea Uzima.
uzima ndani ya familia Napokea.
Ndani ya familia yangu. Napokea.
Uzima.
Uzima.
Ndani ya kazi yangu.
Ndani ya kazi yangu.
Napokea.
Napokea.
Uzima.
Uzima.
Ndani ya uchumi wangu.
Ndani ya uchumi wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu sema fire.
Fire.
Hebu rudia tena, sema fire.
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 Fire. Huo moto utembee mpaka kijijini ulikozaliwa.
Amen.
Huo moto ukipita hata bahari haitaona huo moto.
Amina.
Hata kama wako kwenye kina cha bahari, huo moto huwa unapenya hata kwenye maji.
Amen.
Pigia Yesu makofi ukabariki.
Amina.
Huo ndio uwezo wa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyepata hiyo Yohana 20:22 akanisomee.
Yohana 20:22 nasema, Naye kisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Soma. Ndio. Akawavuvia, akawaambia, Fanyaje?
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka leo kwenye mikono yako tuachilie uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Chochote utakachokikamata hakitafeli tena.
Amen.
Anasema hivi, walizoea kukufuatilia, walizoea kukusonga songa,
Yes.
Ndio.
kila unachokikamata kinakufa.
Ndio.
Mikono yako leo.
Imewaka moto.
Amen. Chapa makofi.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Soma.
Mstari wa 23.
Soma.
Wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Ehe. Wameondolewa. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua kitendo cha imani, simama mahali ulipo.
Amina.
Haijalishi hata jana ulitubu.
Ndio.
Haijalishi hata asubuhi umejiongoza sala ya toba nyumbani kwako na familia yako.
Yes. Ndio.
Lakini toba hii inaenda kupita saa hii ni toba ambayo inaenda kukutoa wewe na familia yako.
Amen. Amina.
Ni toba ambayo inaenda kuachilia nuru.
Ndio. Yes.
Sijui ni giza la aina gani,
Ndio.
sijui ni ukuta wa aina gani, lakini hebu tamani asubuhi ya leo Yesu akaachilie mkono wake anapoenda kutugusa kwa ondoleo la dhambi, tukapokee uhuru.
Ndio. Ndio.
Kwa maana tunapokuwa wenye dhambi tupo utumwani.
Ndio.
Tamani asubuhi ya leo Yesu akatuguse.
Ndio. Katukuze.
Simwangalie jirani yako, peleleza ndani ya moyo wako, peleleza ndani ya roho yako.
Yes.
Kwa nini umekuja kwenye ibada hii? Kwa nini umekuja umekutana na haya? Lipo kusudi la Mungu. Kuna giza ambalo linatakiwa liondoke. Limekaa kwenye familia kwa muda wa miaka mingi. Kwa nafasi na kibali ulichokipata wewe cha kukanyaga kwenye ibada hii, hilo giza linaenda kuondoka. Sema, Bwana Yesu, nimenyosha mikono yangu juu kwa ishara ya kusarenda kwako.
Bwana Yesu, nimenyosha mikono yangu juu kwa ishara ya kusarenda kwako.
Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, kila uovu uliofanya kazi ndani ya ukoo wako, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne, Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninatubu na kuungama dhambi zote za sasa na za kale.
Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, kila uovu uliofanya kazi ndani ya ukoo wangu, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne, Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninatubu na kuungama dhambi zote za sasa na za kale.
Bwana Yesu, ruhusu damu yako itiririke, itutakase, itusafishe.
Bwana Yesu, ruhusu damu yako itiririke, itutakase, itusafishe.
Bwana Yesu, tuondoe kwenye hilo gereza la utumwa wa dhambi.
Bwana Yesu, tuondoe kwenye hilo gereza la utumwa wa dhambi.
Tumekukosea, tumekukosea, Takasa mikono yetu, takasa mikono yetu, usiufiche uso wako, Tuombapo rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Tumekukosea, tumekukosea. Takasa mikono yetu, takasa mikono yetu, usiufiche uso wako. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Sisi ni watoto wako, Asubuhi ya leo tunarudi, tunarudi.
Sisi ni watoto wako. Asubuhi ya leo tunarudi, tunarudi.
Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, Turehemu Bwana, turehemu Yesu, achilia damu yako Yesu, ikatutakase, ikatupatanishe.
Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Rehemu Bwana, rehemu Yesu, achilia damu yako Yesu, ikatutakase, ikatupatanishe.
Tumepungukiwa na utukufu wako, uturehemu Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunanyenyekea, tunanyenyekea, kwa maana unawainua wanyonge, unawashusha wenye kiburi.
Tumepungukiwa na utukufu wako. Uturehemu Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunanyenyekea, tunanyenyekea, kwa maana unawainua wanyonge, unawashusha wenye kiburi.
Bwana Yesu, sikutamani kuwaendea wenye kiburi, tunakufuata wewe, tunakufuata wewe, achilia mkono wako, gusa familia yangu, gusa familia yangu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, naomba uturehemu, naomba uturehemu, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima,
Bwana Yesu, sikutamani kuwaendea wenye kiburi. Tunakufuata wewe, tunakufuata wewe. Achilia mkono wako, gusa familia yangu, gusa familia yangu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yetu kwenye kitabu
Yetu likaondoke.
likaondoke. Asante Bwana, asante Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Chapeni makofi mengi kwa Yesu. Chapa chapa.
Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu. Haleluya.
Inua mikono yako juu kabisa.
Nainua macho yangu
Kitazama ni wewe tu.
tazama Yesu maishani mwangu,